Kama mtakuwa tura kwenu tumingi.
Lugha. Zungumza na meme.
Tataida mwana mtema mititu Kiswahili lakini basi.
Sasa wewe uzungumza Kiswahili, sijui Kiswahili, yo Kiswahili. Wewe Kiswahili. Chocho para chocho hapa. Pondo chocho chocho rapa chocho to. Bodo chocho do bodo shadap. Nabo dida chodo pat. Dedo. Atata padata porupufu atoteta wawa. To. Tutura pateko wo. Tora to we. Sala mashono.
Kijana, na mbona mnakaa hapa? We, maski yako iko wapi? Maski yako iko wapi? Hebu nionyesheni kitambulisho. Nionyeshe kitambulisho.
Baba, hawa hawaelewi, samani. Wewe umekuja kama nani hapa?
Ah, mimi ni afisa wa polisi, kwani unaniona nani?
Ofisa wa polisi?
Ndio.
Hebu tuonyeshe thibitisho.
Kwani lazima waoneshe?
Hiyo ni sheria. Ofisa wa polisi akija nini lazima aonyeshe kitambulisho. Wote sisi tutakuonyeshaje kitambulisho na wewe utakutuonyesha?
Lakini sio lazima. Hebu nitoleeni kipande.
Kana cheda tutaka basi. Tatuja.
Wewe ndio Halilu? Ambonyo, ambonyo. We, kitambulisho yako iko wapi? Na mwambie saa ingine asipige picha ba.
Javija sasa ni hivyo, pengine ameisahau nyumbani.
Sasa we maski yako iko wapi?
Afande haelewi. Sasa unamuongelesha mtu angalia, okay, sheria inasema muongeleshe mtu lugha na ifahamu. Kwa hivyo yeye hakuelewi. Si haina haja tusumbuane hapa.
Lakini sikilizeni, lugha ya taifa ni mbili, Kiswahili na Kiingereza.
Hata kama lakini angalia, ungefuata nini mwelekeo, pengine kuna mtu aelewa hiyo lugha yake ukatafsiriwa kama mimi. Ngeniambia naongea nini? Hiyo ndio mwelekeo. Sasa Kizungu na Kiswahili kila mtu akijua.
Fanyeni hivi, tafuteni maski huyu avae, na kisha hichi kikao mimi sijapenda hapa. Mweza ambaye unavutavuta bangi hapa.
Kisha afande, umekuja na mask umeiweka hapa pia na wewe angalau tuwe sote, ukiweka hivi tuelewelewe afande.
Ni kweli, lakini unajua ukizungumza lazima unaisisha kidogo hii mask upate kuzungumza.
Kabisa. Asante sana afande.
Haya.
Ichoto rapa choto gich. Pito tor. Tari.